Tumesema tutaleta pensheni kwa wazee, inawezekana. Haiwezekani taifa hili wazee wetu wananyanyasika kwenye taifa lililojaa utajiri. Weka pensheni wazee hawa, wape hata kidogo. Yako mataifa yenye rasilimali chache kuliko Tanzania, wazee wanalipwa, wazee wanalipwa. Mwisho wa mwezi mzee unakwenda unapata posho yako pale, uweze angalau basi kununua chumvi na sukari uishi maisha yapo hayo sio miujiza, maisha hayo yanawezekana. Hawajaamua, na hawajaamua kwa sababu wanapenda kuwafanya wazee wetu wakija hapo wakiwa na shida, ndo mkuu wa wilaya naita wazee, mtapewa 10,000 10,000 hapo. Wazee tunawapenda, wazee tunawathamini, nyie ndo baraka. Wanawagonga 10,000 10,000, mnaondoka mnajiona wa maana, kumbe wanawaacha mnakufa miaka mitano, miaka mitano. Tupige mstari, tuchore mstari wazee wangu. Nitaleta hapa mafao ya wazee. Huo ulikuwa mtumishi, hujawa mtumishi, lakini umefika miaka 60. Ukweli ni kwamba uwezo wa kufanya kazi huna tena. Wewe utalipwa na serikali angalau kidogo uweze kununua chumvi na mchele na ugali ule, usife njaa. Wewe utakwenda hospitalini na kibali maalum, utatibiwa bure na dawa zitakuwepo bure. Umemaliza maisha yako yote kwenye kulitumikia taifa hili. Kwa nini ufe njaa? Kwa nini upate changamoto ya matibabu? Ninawaomba sana wazee wangu mniamini. Nawaomba wazee wangu mniamini. Tarehe 29 kwenye karatasi utaona pale Salum Mwalimu, niwekee tiki. Ndio mie bwa mdogo, mlikuwa mnanisikia sikia labda kwenye ma TV huko. Ndio mie msela, nimefika Hale leo. Nchi inanyooka hii. Nchi inanyooka. Twendeni Masela Ikulu, nchi inanyooka hii. Na mimi nimewaambia tutapiga t-shirt na jeans hii nchi. Watu watatoka mataifa mengine watakuja kujifunza Tanzania nchi inaendeshwaje. Nawaambia kabisa inawezekana. Kwa nendeni mkaniamini tarehe 29. Tunahitaji sera nzuri za elimu. Watoto wetu leo wanaingia mpaka wanamaliza darasa la 7. Ni afadhali angekaa nyumbani alime kuliko miaka 7 aliyoipoteza kwenda shule. Yaani anaweza akaingia mjanja akamaliza la 7 ndo wahovyo kabisa. Sababu shule hazina jambo ambalo kweli linaweza kuongeza thamani kwa mtoto. Shule zimekuwa ni mazoea tu. Asubuhi imefika, mtoto anaamka anakwenda shule, kengele imegonga, anarudi nyumbani. Tutakwenda hivyo mpaka lini? Jioneni huruma. Na kama nyinyi mnaopiga kura mjionee huruma, oneni huruma watoto wenu hawa. Lala leo jiulize, hivi kura yangu nikiitoa inakwendaje kumsaidia mwanangu?